Okay, hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter na ripoti zinaendelea. Moto umeteketeza maduka Mwenge na ni moto ambao umezuka usiku wa kuamkia leo eneo la Mwenge mkoani Dar es Salaam na kuteketeza maduka 24 ya biashara pamoja na ofisi moja ya utawala, huku chanzo cha moto huo kikiwa bado hakijulikani. Na mkuu wa kituo cha jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kizimamoto Kinondoni, Mrakibu Peter Mutuli amesema hakuna mali iliyookolewa, yani mali zote zimeteketea katika moto huo. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila anasema vipande vingi vya pesa vimeonekana wakati wa uokoaji, na tafsiri hii inaonyesha kwamba baadhi ya wafanyabiashara hawajui thamani ya benki. Kwa hiyo wameokota vipande vingi sana vya fedha ambavyo vimeungua katika moto huu ulioteketeza maduka hayo takriban 24. Tumekuwa tukishuhudia matukio ya moto Tanzania kama haya kila uchwao, na suluhisho nafikiri linashindwa kuonekana sasa moja kwa moja. Maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo chini na msikilize mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akizungumza zaidi.
Nimeona hali hii iliyotokea hapa, kwa kweli inasikitisha sana, na tuko na watu wa TANESCO hapa. Nilikuwa najaribisha kidogo kuwauliza, je, inaweza kuwa ni hitilafu ya moto wa umeme? Wanasema mkuu wa mkoa tupe muda kidogo. Nimeuliza watu wa fire, wanasema tupe muda kidogo. Lakini kwa ujumla hasara iliyopatikana hapa haihitaji kwenda chuo kikuu kwenda kujifunza. Na kwa bahati mbaya sana imeonyesha pia kwamba wafanyabiashara wengi hawajui thamani ya benki, kwa sababu ndani ya moto huu ulioungua kuna pesa nyingi pia zimeungua, ambazo inaonekana kuna vipande vya 10,000 10,000 vingi vimezagaa vikiwa